Jambo la kwanza kabisa, yeye humkosea yatima, hamwangalii yatima. Wala yarhamuhu, mwenye kukanusha siku ya Kiyama hamhurumii yatima. Wala yahnu alaihi, wala hambembelezi, hampi upendo yatima. Wala yuhsinu ilaihi, wala hamfanyii wema kabisa. Walau bikalimatin tayyiba, hata kwa neno zuri. Yatima yuko amepiga hodi, basi mwambie hata maneno ya matumaini. Ni wangapi ndugu zangu, taimu ya chakula kitoto cha yatima kinapiga hodi, hiyo sauti ya kurejeshwa usisikie, hiyo sauti atakekemewa. Kama ulikuwa wewe uko pale na unafikiria yule mtoto yuko pale, kama tonge yako itapita, basi wewe hakika moyo wako ni mgumu sana. Yule mtoto alivyokemewa taimu ya chakula, na si ajabu vimeona taimu ya chakula viwili au vitatu, ni taimu ya chakula, badala ya kusema alhamdulillah, Allah kaniletea. Kwa nini vile vitoto visile? Wewe siku ile unavidanganyia tu kama unakula maji, unakunywa maji na nini, Allah amekuletea. Lakini kile chakula kina thamani kwako wewe kuliko dhahabu. Umefika mahala wallahi wanadhalilika baadhi ya mayatima, wanadhalilika baadhi mama zao kusaidiwa mpaka anapewa sharti afanyiwe fahisha ndio asaidiwe. Na wanaofanya hivi wengine ni watu kabisa, unamuona ni mtu wa dini, lakini wallahi mtihani mkubwa. Tujiepushe na jambo hili ndugu zangu. Ujamaa na urafiki mzuri ni kumwenzi yule rafiki yako baada ya yeye kuondoka. Si tulikuwa tunafikiria labda ungesema jamani, nipelekeeni posa mimi nimuoe yule mama, huyu mwanamke mume wake alikuwa rafiki yangu, mimi nilee watoto. Hii ndio ihsan. Mama amekataa, anasema hapana, mimi nadhani wewe hutonifaa, naomba niachie katika watatu, nipe basi hata moja nipe. Lakini leo kuna watu wanafuatwa na yatima, anasema mimi na yatima nipokeeni. Wallahi hakuna anayekubali, hakuna anayekubali kweli kabisa. Hivi ndugu yangu, wewe nyumbani kwako wanakula watu wangapi bure bure, hovyo hovyo tu hivi? Mijitu mingapi nakula pale, ina nguvu, ina kila kitu. Wewe ndio kushindwa kumlisha yatima mmoja, alafu hiki chakula cha yatima moja kinakushinda. Hapana ndugu zangu, tusiende hivi. Tuweni na huruma, tuweni na upendo. Hakika mauti ni ya kila mtu na hakuna atakayebakia ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hali ni hiyo, na hakuna mwenye uhakika kwamba yeye watoto wake watakuwa wote wakubwa ndio waondoke. Nani ana uhakika huo? Hakuna ndugu zangu. Ni kila siku tunazika, kila siku, kama vile kila siku wanazaliwa na kila siku wanafanyaje? Wanazikwa. Kwa nini tusichukue mawaidha kwa wao wenzetu waliotangulia? Kwa nini tusichukue mawaidha? Lea yatima ili na wewe ukiondoka Mwenyezi Mungu akuletee huko nyuma mtu wa kulea mayatima wako, mtu wa kuangalia yule mjane wako atakayemhurumia. Bali yasjuruhu wa yanharuhu, bali yatima hivi sasa kwenye milango cha ajabu, milango mingine ya kheri, lakini anakemewa. Milango ya watu wa kheri, unamwona mtu wa lakini anakemewa. Wayashtumuhu, na sangine analaumiwa, wapita pita kwenye majumba ya watu taimu za chakula. Wayasubuhu, na sabara nyingine anatukanwa. Bila dhanbin janahu wala ithmin, wala ithmun irtakabahu, wala ithmin irtakabahu, pasina madhambi aliyoyafanya wala kosa alilolitenda. Anakosa gani? Sangine ametumwa au sangine njaa, njaa. Hivi Waislamu, mtoto mmoja unashindwa kumlisha, wawili au watatu, lakini wapambe wako tu wakipiga saa ile hodi, wapambe tu ambao wanakusifusifu na nini, wanakushikashika, huyu jamaa bwana ndio huyu bwana ndio fogo wetu na nini. Wakiingia pale, una mwanamke ni amri, sio maombi. Hata kama alikuwa mbali, hata kama alikuwa ameshapika, amekwenda amejipamba, unamwambia rudi jikoni tena, sio maombi. Lipstick sio kitu gani, utajua mwenyewe, utaoga baadaye. Haraka haraka, patatumwa maziwa, patatumwa nini. Huyu kiumbe hujui pangineo ni Allah anakufanyia mtihani.